Bwana, habari za wakati huu watazamaji wa Sports Updates ndani ya Gavoo Media, na leo bwana tuna taarifa muhimu na tofauti tofauti zimetokea katika uga wa kimichezo, na leo tutaongelea story mbili. Story ya kwanza inahusiana na klabu ya Simba. Kuna fukuto zito kuhusiana na swala zima la kocha Fadlu Herman Davis kuondoka na kuja kwa kocha kaimu ambaye ni Hemed Morocco ambaye alikuwa anahudumu katika timu ya taifa. Hili swala tutaliongelea kwa kiasi kikubwa, tutaongelea tatizo gani linaikumba klabu ya Simba kuhusiana na masuala mazima ya kiuongozi na kubadilisha kwa makocha. Lakini pia tutaenda katika anga la kimataifa, huko pia tutaenda kuzungumzia tuzo ya Ballon d'Or baada ya hapo jana winga hatari kutokea klabu ya PSG na timu ya taifa ya Ufaransa Ousmane Dembele Dembuz akiibuka na ushindi huo akichukua tuzo yake kwa mara ya kwanza na akiwa na furaha kubwa na mengi ameongea, basi tutayapitia na kuweza kuyaeleza kwa kikubwa. Na tukianza moja kwa moja bila kupoteza muda, mtazamaji wa Sports Updates, tunaanza na swala zima la Simba bwana kocha Fadlu Davis baada ya mchezo ugenini dhidi ya Gaborone kule Botswana na kupata ushindi wa bao 1-0. Baada ya kupanda ndege kuja Dar es Salaam, yeye akaunga moja kwa moja South Africa na akisema kwamba hatoendelea na klabu ya Simba kwa sababu tofauti tofauti ambazo hajaziweka kwa kiasi kikubwa wazi, amekubaliana na uongozi. Lakini tatizo kubwa linaonekana hapa ni kocha akisema kwamba matakwa yake kwa kiasi kikubwa hayajatimizwa kwa zile za ndani ambazo nakupa. Matakwa yake kivipi? Wachezaji ambao wamewahitaji kwenye kikosi hawajaletwa kwa 100%. Alikuwa anamhitaji kiungo Musa Balakonte ambaye ameenda kwa mpinzani Yanga, lakini pia alikuwa anamhitaji Tanzania namba 10 Faisal Salum na hawajaweza kumtimizia, hawajamleta. Kwa hiyo wanaona kama kuna dosari ndani ya kikosi. Lakini pia kwenye swala la uongozi ndani ya Simba bwana, kuna pande mbili. Kuna upande wa mwekezaji, lakini pia kuna upande wa wanachama. Upande wa mwekezaji kule alikuwepo Try Again. Bwana Try Again kule naye Mohamed Dewji akamtoa, akajaribu kubadilisha uongozi wake, akamweka Crescentius Magori akawa pale kama mwenyekiti wa bodi. Sasa jambo lile na situation zote zilizotokea pale, uongozi kwa upande wa mwekezaji umekuwa na maneno mengi, na hapa nitaweka sawa. Lakini upande huko wanachama kama kawaida yupo Murtaza Mangungu na bodi yake ambayo inahusisha watu wa kutosha. Lakini sasa upande kule wa mwekezaji bwana, kule ndio upande ambao una maokoto au pesa nyingi zipo kule ambazo zinatumika kuja kusajili na kuendesha mtiririko mzima wa klabu. Sasa upande wa kule unaonyesha kwamba kuna shida ya kiuongozi, watu waking'ang'ania ile nafasi ya kukaa kama mwenyekiti, ambapo Try Again ametolewa naye anahitaji kuwa pale kwa ajili ya kusimamia, amechaguliwa Crescentius Magori. Na upande huu unakuwa na pande mbili za uongozi na kwa inakuwa ngumu, yani chain ile ya pesa inakuwa kubwa sana, alafu mpaka zifike huko kwa wachezaji inakuwa ni tatizo kubwa. Huyu atasema hili na huyu atasema hili, Mangungu ataongea labda na kocha jambo hili, mwisho wa siku naye mwekezaji ataongea jambo hili, na upande wa pesa na mwekezaji. Kwa mwekezaji ndio kutakuwa na sauti kubwa, kwa sababu ndio pesa inapotoka, tofauti upande wa wanachama ambao Simba kimepita kipindi cha zaidi ya miaka minne mitano hakuna utendaji ule wa kusajili wanachama wapya. Kwa hiyo hilo linaingia kwenye kuwa na tatizo kubwa ndani ya kikosi cha Simba. Sasa baada ya kuondoka Fadlu Davis wameamua kumleta kocha kaimu ambaye ni Hemedi Morocco. Sasa Hemedi Morocco amekuja ndani ya kikosi, na nilivyopita kwenye jaribu kutazama kwenye vyanzo vyangu, watu wengi jambo lile hawajaridhia kwa 100% kutokana na mpango kazi ambao wanaotumia Hemed Morocco. Mara nyingi Hemed Morocco alivyokuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN alikuwa anacheza na viungo wengi au wakabaji au mabeki wengi, tofauti na kwenda watu wengi ambao wanaenda kushambulia. Kwa falsafa ile ndani ya Simba watu wanaona akiileta kutakuwa na tatizo kubwa kukaa sana nyuma ya mpira, na watu wengi wakisema kwenye hatua ile ya makundi kama kocha alikuwa ni bahati ama wachezaji uwezo wao binafsi kuliko mbinu zake. Kwa hiyo kwa kiasi hiki watu wamekuwa wajarizia jambo lile kocha kuletwa, lakini sasa kama klabu washafanya maamuzi hutokuwa na dauti yoyote. Lakini mimi kama mtu mwenye jicho la uchambuzi na natazama kocha Hemed Morocco ataisaidia Simba kwenye maeneo sio 100%, yani nampa 50% kwa 50, simpi 100% kutokana na Hemed Morocco. Huyu tulimshuhudia akiwa na Geita Gold kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, alishindwa kucompete, timu ikashuka daraja. Kwa hiyo leo tena unampa klabu kama Simba ambayo ina malengo makubwa kufuzu kwenda hatua ya makundi hadi robo finali, alafu pia kuja kwenye ligi kushinda michezo yake, kurudisha makombe yake, na timu ikiwa na migogoro mingi kwenye uongozi na klabu, naona amepewa pressure kubwa Kuliko ambapo alipokuwepo. Kama Geita alishindwa kuhimili kasi ya ligi, hapa Simba ataweza, ambapo kuna pressure kubwa. Lakini pia mashindano ya kimataifa Simba wanategemea kwa kiasi kikubwa, ambapo ndio malengo yao yapo huko, na wanakutana na timu tofauti tofauti. Kocha atakuwa na hizo mbinu za kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo Hemed Morocco mimi naona sio hitaji tosha ndani ya kikosi cha Simba kutokana na jinsi ya muundo wake wa kitimu anavyouendesha na jinsi anavyouchezesha kwenye timu husika. Kwa hiyo tuone, kwa sababu wamefanya maamuzi klabu ya Simba, tuone Hemed Morocco atawalipa nini kuhusiana na jambo hilo. Sasa twende kwenye uga wa kimataifa. Niko bwana, kuna husiana na issue moja tu ambayo imetrend kwa kiasi kikubwa baada ya winga machachari kutokea pale Ufaransa na klabu ya PSG Ousmane Dembele kuwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia, na imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwake na imekuwa ni furaha kubwa kutokana na kushinda kwake. Mwisho wa siku mpaka amelia, kwa sababu Ousmane Dembele ilikuwa ni ndoto yake kubwa kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Na hii issue bwana imekuwa tofauti baada ya mshindani wake Lamine Yamal kukosa, na kwa kiasi kikubwa kwa upande wangu jambo nilivyolitazama, Ousmane Dembele amestahili kwa 100% pase. Kwa sababu zipi? Kwanza kujaribu kuangalia msimu wa kimashindano, klabu ya PSG wameshindana kwenye makombe 6, makombe 5 wamebeba, na imekuwa furaha kubwa kwa upande wake, na umeona kabisa amestahili kwa namna tofauti. Amechangia magoli mengi, amechangia pasi nyingi za usaidizi, lakini sio tuzo hiyo ya Ballon d'Or tu ambayo yeye amechukua. Kuna tuzo tofauti tofauti zimetolewa. Tuzo ya striker bora wa mwaka ambaye amechukua Victor Gyökeres ambaye alikuwa kule klabu ya Sporting Lisbon, lakini toka amekuja huku Arsenal ndo tuzo hiyo amechukua kutokana na Sporting Lisbon alifunga mabao mengi kwa msimu husika. Lakini pia imetoka tuzo ya kocha bora ambaye amechukua Luis Enrique na amestahili kwa kiasi kikubwa kutokana na klabu ya PSG, ameweza kuipa makombe 5 katika makombe 6 walioshindania. Lakini klabu bora ya mwaka amechukua klabu ya PSG, na watu wengi wakitegemea atachukua Chelsea kwa sababu alichukua Club World Cup, kombe la dunia la vilabu, lakini imekuwa tofauti kwa sababu yeye kashinda tu kombe moja ambalo ni moja peke yake, kwa sababu huyu PSG ameshinda makombe mengi, basi amestahili na performance yake ya msimu husika ilikuwa kubwa mno. Na hiyo ndio ilivyoendelea kwenye tuzo za Ballon d'Or. Lakini Lamine Yamal alitegemea atachukua tuzo ya Ballon d'Or, lakini imeshindikana. Amechukua tuzo ya mchezaji bora kijana au kijana mdogo ambaye ana umri mdogo, amemshinda Desire Doue wa PSG, amechukua kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuchukua msimu jana, amechukua na msimu huu. Bwana, hizo ndio taarifa au dondoo ambazo tumekuwa kuhusiana na michezo mbalimbali huko barani Ulaya na hapa Tanzania, issue ya Simba inavyoendelea. Si hatuna la ziada kama Gavoo Media, cha msingi endelea kusubscribe, kulike na kushare.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.